Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wote wa bunge mlioko hapa na wote ambao tumekutana hapa. Kwa kweli mimi sina kubwa la kusema. Walionitangulia wamezungumza mengi ya kidini, lakini pia hata wasifu wa kiongozi wetu ambaye leo amelala hapa mbele yetu. Binafsi inanipa shida kusema kiongozi wetu akiwa hapa, kwa sababu wakati wote naona kama vile anazungumza na mie, ananipigia simu, maagizo. Kwa hiyo inanipa shida kidogo, naomba mnivumilie. Ni siku ngumu kwetu sote, waheshimiwa wabunge. Tunatambua namna ambavyo tumefanya naye kazi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunatambua namna ambavyo ameweka alama kwenye majimbo yetu, kwenye vijiji, kata, hata halmashauri na mikoa. Kila mmoja hapa na namna ya kumweleza rais wetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tukianza kueleza hapa hatutamaliza. Mambo mema mengi ameyafanya, na ushahidi hata wananchi wetu ambao tunawaongoza kwenye majimbo wanaonyesha huko mjini. Tumeona Dar es Salaam siku zote mbili, tumeona Dodoma jana mpaka usiku, hata asubuhi hii, na bado tutaona. Tunachokifanya leo hapa sote ni kumwombea. Najua nchi nzima imegubikwa na huzuni, Afrika Mashariki, nchi za SADC, Afrika, kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni sehemu ya viongozi wa nchi kwenye bara letu la Afrika. Huzuni hii sio sisi tu, na ndio kwa sababu leo tutashuhudia viongozi wa nchi 17 wako pale uwanjani. Hii ni dalili kwamba kiongozi wetu anakumbukwa kwa mema aliyotenda. Jukumu letu kubwa ni kumwombea, na kwa kuwa tunamlaza tarehe 26 kwenye nyumba yake ya milele, tuendelee pia kumwombea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mapema peponi, amina. Waheshimiwa wabunge wenzangu, leo tumepata fursa ya kuja kushuhudia hapa. Hii ni nafasi pekee na ni heshima kubwa kwa uzoefu tuliopata Dar es Salaam kwa siku mbili. Watu ni wengi mno, na waheshimiwa wabunge tusingeweza kupata nafasi hapo, kwa sababu pia hata ratiba tumeibadilisha kidogo baada ya kuona matamanio ni makubwa. Kuanzia jana utaratibu wa kumwaga tumeubadilisha ili kila mmoja aweze angalau kuona angalau jeneza, kwa kufika pale kupata sala, lakini baadaye badala ya kwenda kuangalia na kuaga kwa kumwangalia, tutakachokifanya ni kuzungusha mwili angalau mara mbili tatu uwanjani, alafu baadaye tutapita kwenye mitaa maarufu ili angalau walio wengi wapate nafasi. Tumeshuhudia watoto wadogo wa umri wa kati mpaka wazee. Tukiruhusu kila mmoja kwenda pale hatutamudu, kwa sababu familia imetutaka mwili huu ulale siku ya tarehe 26. Kwa ratiba hiyo tutaifanya hapa Dodoma, kesho tutakuwa Zanzibar, kesho kutwa tutakuwa jiji la Mwanza, siku inayofuata tutakuwa Chato siku nzima, na hatimaye tarehe 26 tutamlaza pale nyumbani Chato. Waheshimiwa wabunge, tuna jambo kubwa la dua. Leo tuko naye hapa, ametutangulia mbele za haki. Mama yake mzazi yuko kitandani kwa miaka miwili. Tuwaombee wote wawili, mama apate nguvu ainuke, naye pia alazwe mahala pema. Mheshimiwa Spika, mimi niona nizungumze hayo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Maneno haya ya faraja. Tunashukuru tena serikali kwa kutupatia fursa hii katika ratiba iliyo ngumu sana, ambapo mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumeweza kuwa naye hapa japo kwa muda mfupi. Ingependeza sana tungepata nafasi kwa waheshimiwa wabunge kadhaa kuweza kusema leo mbele yetu, lakini haitawezekana kwa sababu ya muda. Lakini waheshimiwa wabunge, tumetenga tarehe 30, siku tutakayoanza bunge hapa, tutakuwa na programu maalum ambayo tutafanya shughuli hiyo ndani ya ukumbi wa bunge ambapo tutakuwa na azimio maalum. Tunashukuru kwa heshima hii kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu katika historia ya maisha yake kwa miaka 26 amepita kwenye lango lile la Msekwa au lango hili hapa alipolala mbele hapa. Miaka 26 katika maisha ya mwanadamu si haba. Ni sehemu ya jumuiya hii tangu mwaka 1995, akija hapa mara kwa mara kama mbunge, kama naibu waziri, kama waziri na kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku ya huzuni kubwa na majonzi makubwa hapa bungeni, kwa sababu ni kweli kabisa tumefiwa na mwenzetu, tumehemewa, tumechanganyikiwa. Watanzania wanalia, wamekata tamaa, lakini sisi wabunge tunasema asante Mungu kwa maisha ya John Pombe Joseph Magufuli ambaye aliishi siku zote kwa kumtanguliza Mungu mbele. Asante Mungu kwa kumpa fursa ya kufanya kazi na Magufuli, kunipa fursa ya kufanya kazi na Magufuli. Kwa miaka 20 ambayo nimekuwa hapa bungeni, nimefanya naye kazi kwa karibu kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, nilimfahamu vizuri kama kiongozi wangu. Lakini safari leo imetimia na mwendo ameumaliza. Rafiki yangu John, leo umelala hapa kimya mbele yetu. Ulikuwa ukinieleza kuhusu Tanzania unayoitaka, na mimi na wabunge wenzangu wajibu wetu ilikuwa ni kukuunga mkono kwa kutunga sheria, kwa kupitisha bajeti zitakazowezesha ndoto hizo kuweza kutimilika, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri kwa serikali kwa kila nyanja, ushauri ambao ni wa kuwezesha na kufanikisha. Hatukufanya kazi ya kupinga ili yasifanikiwe, hapana. Tulikuunga mkono mwanzo mwisho. Nakumbuka mwaka jana 2020 mapema ulikuwa mtani wangu, tukawa tunazungumza kwa simu, sikumbuke kwa mazungumzo gani, lakini uliishia kuniuliza hivi, Job, ukifa utazikwa wapi? Nikakwambia mimi nikifa nitazikwa Kongwa. Akaniuliza, na mimi nikifa? Nikamwambia wewe ukifa tunakuzika Ugogoni, kwa sababu kwanza umetupa heshima kubwa sana kufanya makao makuu Dodoma, kwa hiyo tutakuzika kwenye mji wako wa Dodoma. Lakini la pili, mimi nina sheria hapa mkononi ya mazishi ya viongozi. Kwa hiyo wewe bwana Dodoma hutoki, na mimi na bunge tutahakikisha tunakuzika Dodoma. Akasema koma kabisa, uishie hapo hapo, mimi nitazikwa Chato. Na safari moja alikuja hapa na Mheshimiwa Lukuvi kwenye kuzindua nyumba za National Housing. Ilikuwa eneo la kuzika viongozi liko pale Chimwaga karibu na University of Dodoma. Akawarudishia Wagogo ardhi yao. Hii habari ya kuzika viongozi pale, yani alihakikisha kwamba safari yake ni ya kuelekea Chato kuzikwa. Nashukuru sana serikali kwa kutimiliza jambo ambalo ni ndoto yake yeye mwenyewe. John, ulikuwa ni mtu mwema ambaye umepanda mbegu. Ulikuwa mpanza kama yule mpanza kwenye Biblia. Naamini mbegu uliyopanda imedondoka kwenye udongo mzuri. Umepanda mabarabara ya lami kila kona ya nchi yetu. Umepanda mbegu ya madaraja ambayo hatukuamini kama tutayaweza. Umejenga masoko, na hapa Dodoma soko moja ukaliitia jina la mimi ndugu yako, soko la Ndugai. Umefanya mengi, umejenga meli, umejenga viwanja vya ndege, umepanda mbegu, umejenga treni ya mwendo wa kisasa SGR, unaendelea kujenga bwawa kubwa.
Bwawa la Mwalimu Nyerere kule Stiegler's Gorge. Umejenga viwanda, umejenga mashule, umejenga vyuo, umejenga vituo vya afya, umejenga mahospitali, umejenga, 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 umejenga hospitali za rufaa, umejenga Magufuli. Hiyo ilikuwa ni mbegu uliyokuwa ukipanda. Naamini mbegu hiyo imeanguka kwenye udongo mzuri. Sisi wa Tanzania tutaendelea kuikuza mbegu hiyo na kuhakikisha inamea na kuzaa matunda zaidi na zaidi. Na yako mengine yasiyoonekana kwa macho pia ni mbegu umepanda. Umepanda uwajibikaji zaidi katika serikali, umepanda utii katika nchi, umepanda uchapakazi, umepanda uzalendo katika nchi yetu, ubunifu, matumizi mazuri ya fedha za serikali, na wale ambao hawakufanya vizuri uliwatumbua bila kupepesa macho. Sasa iko hadithi ya wale nyani ambao walikuwa wanashambulia shamba la mkulima la mahindi, wakifurahi sana mahindi yanapokuwa yameiva, basi wanashambulia, wanavuna, wanakula. Walipopata habari kwamba mwenye shamba amefariki, wale nyani walifurahi sana. Naamini katika nchi yetu na nyani wa aina hiyo hawakosekani. Lakini wakasahau mwaka uliofuata, wakati wa mavuno, wakati wa mahindi kuiva, nyani wale wakarudi kule shambani wakale mahindi. Wakasahau kwamba mwenye shamba alifariki mwaka jana, kwa hiyo hapakuwa na mahindi ya kula. Ndio wakaanza kukaa na kusikitika. Naamini mwenye shamba amefariki, lakini sisi hatutakuwa wale ngedere ambao tutadhani sasa kwamba mambo sasa ni tunavyotaka. Wabunge wenzangu, tumeondokewa na kiongozi. Tazama Watanzania wanavyolia kila mahali. Na tukumbuke alipokuja mara ya mwisho hapa bungeni Novemba 2020 akitoa hotuba yake ya mtazamo wake wa miaka 5 inayokuja. Hotuba ile ni usia kwetu sisi bunge, ambayo ni vizuri tukaitumia kwa miaka 5 inayokuja. Rafiki yetu JPM, umeweza kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Naamini hili litaendelezwa na serikali inayofuata. Ni jambo kubwa sana ulilofanya, lilishindikana miaka yote, likawezekana wakati wako. Tunaamini kabisa Dodoma itaendelea kuwa ni makao makuu ya nchi yetu. Na nilimwambia wakati huo, Mheshimiwa, umesema habari ya Dodoma, lakini Mungu ni Mungu. Mungu anaweza kuchukua wakati wowote. Kwa hiyo nikamwambia tutunge sheria. Akasema sawa kabisa. Tukatunga sheria ya kwamba Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Hilo nalo tulibebe wa Tanzania, tuhakikishe hili nalo linakamilika kwa kuhakikisha bomba la maji ya kutoka Ziwa Victoria yanafika hapa Dodoma, tuhakikishe ring road za Dodoma zinakamilika, tuhakikishe uwanja wa Msalato unajengwa na mengine yote ya kufanya mji huu kuwa kweli ni makao makuu kama ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ilivyokuwa. Nimalizie kwa kusema asante Mungu kwa kutupatia Samia. Tunaomba umpe siha njema, awe hodari, mwenye subira, awe mstahamilivu, pia usimpungukie hekima. Na sisi wabunge tunaahidi kusimama na Mama Samia, iwe jua iwe mvua. Ulisema mara kwa mara Mheshimiwa Magufuli kwamba wewe umesacrifice maisha yako kwa ajili ya Watanzania, na kweli leo umelala mbele yetu hapa. John rafiki yangu, John ndugu yangu, kiongozi wangu, mtani wangu, kalale salama John. Wabunge tutakuenzi kwa kuchapa kazi zaidi. Mama Janet Magufuli na familia, poleni. Tusisahau kumtanguliza Mungu mbele kama alivyotufundisha siku zote. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane Paradiso, kwenye mji wa raha, naye Joni tutamwona paradiso, tukifika kwa furaha tutaimba oh, haleluya, amen. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona Magufuli, tutamwona mpendwa wetu, tutamwona kwenye mji wa raha.